Kwingineko, kikao cha 54 cha kamati ya Codex kuhusu usafi wa chakula kimezinduliwa Nairobi kupitia juhudi za ushirikiano kati ya Wizara ya Biashara, Viwanda na Uwekezaji na Wizara ya Kilimo na Mifugo. Kamati hiyo ikiwa na jukumu la kuweka viwango vinavyohakikisha usalama na ubora wa bidhaa za chakula. Mwanahabari wetu Brian Mang'oli ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza katika ufunguzi wa kongamano la 54 jijini Nairobi, Waziri wa Uwekezaji, Biashara na Viwanda Rebecca Miano amesema kuwa kama mwenyeji mwenza wa Marekani inathibitisha azma ya taifa kuimarisha chakula na usafi kote duniani. Aidha, amesema kuwa Kenya imejikazatiti kuimarisha viwango vya usafi.
Aware, trade in agriculture is a lifeline for Kenya, and with all the markets we are getting from the European Union and also from the United Arab Emirates and other markets out there, standards is a big deal.
Mwenyekiti wa tume ya Codex Steve Wayne amesema kuwa Codex inajaribu kutatua mahitaji ya Kenya na mataifa mengine katika kanda.
In Codex, we try to be responsive to the needs that we hear from Kenya and other countries in the region. That's why we've developed a regional standard for harmonized food law to support the rollout of the African Continental Free Trade Area.
Waziri Linturi amesema kuwa jukwaa hilo litashughulikia mahitaji ya chakula Afrika ili kukuza biashara ya mabara na chakula kuwa bidhaa ya msingi ya kudumisha uhai wa binadamu wote.
To promote intercontinental trade and food being a very basic commodity to sustain the livelihoods of all human beings.
Mtazamo wa Dira, Brian Mang'oli, Tandao TV.